Karibu sana katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Shanga za Birthday. Na katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Raymond pamoja na Nasma, msichana wa kazi wa ndani, alikuwa yuko na Ray katika roji moja, yani nyumba ya kulala wageni. Na ndipo mama yake alipopiga simu akianza kupiga kwa Nasma ambaye hakupokea, na baadaye alipiga kwa Ray ambaye alipokea. Swali la kwanza alimuuliza uko wapi? Ray alimwambia kwamba niko njia panda. Akamuuliza njia panda, mbona nimekuona hapa Mwanga mjini tena ukiwa umeshikana mkono na Nasma? Alisema mama. Ray aliishiwa na pozi. Hapo ndipo tulipoishia sehemu ya 4. Je, ilikuwaje baada ya hapo? Basi majibu yanapatikana ndani ya sehemu ya 5 ya simulizi Shanga za Birthday. Kumbuka tu kwamba simulizi unaipata kwa haraka zaidi ndani ya application bomba inayokwenda kwa jina la SmixApp. Huko utaipata yote kabisa ikiwa wewe unaipata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Nikukumbusha tu kwamba mtunzi wa simulizi ni Agen Berries na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Kumbuka WhatsApp unaweza kutupata kupitia 0677 062 012. Tuende pamoja na hii ikiwa ni sehemu ya 5, Shanga za Birthday. Ray alitulia kimya akiwa anafikiria cha kujibu, maana alikuwa ameambiwa ukweli mtupu. Alimtazama binti kwa mshtuko mpaka binti akashtuka bila kuelewa ameambiwa nini na mama yake. Mbona hujibu? Na kuuliza, umeenda wapi na huyo house girl? Aliuliza, na ndipo akapata jibu. Mama, mbona mimi sikuelewi? Alimuuliza. Hunielewi eh? Ndiyo, sikuelewi. Mimi mbona kwamba niko Ndiyo, sikuelewi. Mbona mimi niko huku himo? Alimwambia. Na Nasma yuko wapi? Aliuliza. Ka mama, unaniuliza kuhusu Nasma wakati nimewacha wote hapo nyumbani? Alafu nilisikia kusema kwamba atatoroka aende kwao. Usikute ameshatoroka hivyo. Alisema Ray. Pumbavu nyie, subiri. Mama alisema kwa hasira na kukata simu. Ray alibaki akimtazama binti akimwachia mdomoni na kumwangalia. Mama amesema kwamba eti ametuona tukiwa tumeshikana mikono, alisema. Mikono? Aliuliza binti kwa mshangao huku macho yakimtoka. Ndiyo. Kaka, ngoja basi nirudi nyumbani, alisema. Na Ray hakumjibu chochote, alibaki kumtazama tu usoni bila kuelewa afanyaje. Anaona kila siku bahati inampita kushoto, na alikuwa anaona mama yake anataka kumzibia riziki ya kumbikiri mtoto wa Kinyaturu kisa tu kwamba ni house girl. Kichwani alipata wazo na akajisemea kwenye nafsi yake, kwani nini hata kama mtaki mimi si mtu mzima bana, alisema. Na ndipo Nasma akasimama na kuanza kutafuta nguo zake, na alimuita mwenzake. Abe, unaogopa? Alimuuliza. Ndiyo, mama ni mkali, alisema binti. Sasa sikiliza, tufanye kidogo kama dakika 5 tu alafu utaondoka sawa eh? Alimuuliza. We bana, alisema binti, lakini Ray alimvuta na kumkumbatia kama kifaranga cha kuku. Usiogope na mimi nipo kwa ajili yako, okay? Alimwambia. Sawa basi, fanya haraka haraka. Mimi nafanya hivi kwa kuwa nakupenda na siwezi kumruhusu mtu mwingine eti. Binti aliongea. Okay, lala hapo. Nasma alivua nguo zake na kuzitupa zile nguo pembeni, alafu akalala chari na bila kumwonea aibu Ray. Ray alisimama akavua nguo zake akabaki tupu kabisa, alafu alipanda kitandani taratibu na kupanua mapaja ya Nasma. Nasma aliogopa kidogo na jamaa. Nasma aliogopa kidogo maana lile jambo lilikuwa ni geni. Angalia usiniumize, alisema binti. Sitakuumiza, sawa, alisema Ray, na binti alitikisa kichwa ishara ya kukubali. Ray aliingia katikati ya mapaja mtoto wa kike, na kwa kifupi alikuwa hayuko kimahaba, ila nia yake ilikuwa ni kutoa tu ile bikira ili siku nyingine apite kirahisi rahisi tu. Ray alipaka mate kwenye mkono kisha akafanya kama anapaka kitu yake, kisha akajaribu kumlengeshea binti kichwa na kifuani akamlalia wakiwa wote wamefumba macho. Alijaribu kusukuma lakini binti akaumia. Au, unaniumiza, alisema huku akimsukuma, na ndipo Ray akainuka kifuani na kuitoa kwa akimtizama, akatikisa kichwa kidogo. Nitafanikiwa kweli? Maana hapa nawaza kichwa tu ameanza kulalamika. Je, ikiingia? Alijiuliza Ray na kuweka tena pale kwenye kitumbua. Raundi hii Ray hakumlalia Nasma kifuani, bali aliamua kupiga magoti na kuchezesha kichwa ndani huku sehemu kubwa ya uume ikiwa imebaki nje.
Hata hivyo alikuwa haenjoy lile penzi kabisa yani. Aliona mtoto wa kike akiwa ameshaanza kuhema. Ina maana kule uume ulipokuwa unatekenya basi alikuwa anajisikia raha. Akajua hivyo ndivyo inavyokuwaga. Eish, kaka, ni tamu, alisema mtoto wa kike huku akihangaika hangaika kichwa pamoja na mikono. Hii ilimfanya Ray atekenye zaidi. Saa ngapi binti asimvute na kumkumbatia alafu akawa anahema kwa nguvu. Ray alimlalia kifuani na kuendeleza ule mchezo wake ule ule wa kutekenya na Ray alimlalia kifuani akawa anaendeleza mchezo wake ule ule wa kumtekenya na kichwa cha naniliu. Mara binti akaanza kujisikia tofauti. Yaani ndo alikuwa anakaribia kukojoa, ile anakojoa hivi akajipanua kwa kujisahau, na ndipo aliposikia uume ukawa umeingia wote. Awi! Alisema huku akimsukuma Ray, maana maumivu aliyoyapata sio ya kawaida. Yalikuwa ni maumivu yaliyopelekea mpaka binti akaacha kukojoa kule alikokuwa amekaribia. Unaniumiza, alisema huku akizidi kumsukuma. Lakini muda huo ni kwamba Ray alikuwa ameshanogewa na alikuwa hataki kabisa kumwachia mtoto wa kike. Nafanya taratibu sawa eh? Aliuliza Ray. No kaka, ichomoe please, naumia, alisema binti, lakini Ray aling'ang'ania na kuchochea taratibu mpaka akamkojolea binti mule ndani. Na baada ya hapo alianza kumfuta damu kwa kutumia leso yake. Pole, alisema jamaa akimtazama usoni. Umeniumiza sana eti, binti aliongea kwa hasira. Hapa ni leo tunaumia, siku nyingine tutasikia raha, sawa eh? Alimwambia, na ndipo binti akatikisa kichwa ishara ya kukubaliana na maneno ya jamaa. Nitaweza kutembea sasa? Aliuliza. Oh, utameza dawa za maumivu alafu tena nyumbani, hata mama hatojua, okay? Alisema jamaa. Sawa. Haya, njoo tukaoge, alisema huku akimbeba mbereko na kumpeleka bafuni, na ndipo akaanza kuoga yeye. Baada ya kuoga, binti alivaa nguo zake vizuri, akawa anatembea tembea ndani kutesti mitambo kama atatembea vizuri. Japo hayakuwa maumivu makali, lakini angeweza kushitukiwa. Ray yeye alikuwa njiani anatafuta vidonge katika duka la dawa. Alichukua vidonge vya kupunguza maumivu na maji, kisha akarudi mule kwenye vyumba vya wageni. Alimpatia binti na kumeza, alafu akamtoa nje. Akampakia binti na binti akaondoka kuelekea nyumbani kichwani akiwa anamfikiria Ray tu. Hata hivyo Ray alienda hadi benki akaona bora atoe pesa ili aweze kumrushia Karim ambaye alikuwa anamdai. Alafu baada ya hapo alienda kununua barakoa ya buku na kuondoka kuelekea Moshi mjini kwa ajili ya kuzurura muda kidogo. Upande wa nyumbani mama alikuwa ameketi sebreni, mara alisikia geti limefunguliwa na hapo ndipo akafura kwa hasira kali kusubiri huyo atakayerudi aanze kumshushua. Hodi, sauti ya Nasma ilisikika. Umerudi eh? Aliuliza mama, na Nasma alivua viatu na kuingia sebleni huku akiwa amevaa begi jipya mgongoni. Nimerudi, shikamoo bibi, aliamkia kwa uso uliokuwa umejaa wasiwasi tele. Mwanangu umemwacha wapi? Aliuliza kwa hasira huku akimnyoshia remote. Nasma alibaki anamwangalia usoni huku akitetemeka midomo. Sina kuuliza wewe, alimwakia. Sasa bibi unaniuliza hivyo kwani mimi nilikuwa na mwanao saa ngapi? Aliuliza na yeye. Sasa kwa nini nikupigia simu kupokea? Alimuuliza. Bibi, mimi sina message, nimekuta kwamba ulinipigia lakini kwa kweli mimi sikuwa na uwezo wa kukuambia kwamba unipigie tena, alisema binti huku akitazama simu yake. Mama aliinuka chapu na kumwahi akaipokonya ile simu haraka haraka. Nini tena bibi? Alimuuliza. Mama alifungua simu na kuangalia kama kuna ujumbe wote wa Lee aliokuacha na mtoto huyo. Kwa bahati nzuri haukuwepo, binti alikuwa ameshafuta. Hakika kama angeziacha ingekuwa ni kasheshe kweli kweli. Basi bana, baada ya wiki moja, ilikuwa ni usiku mida saa 4, Nasma alikuwa amejilaza kitandani mwake na Ray alikuwa ameketi sebuleni anaangalia TV na wazazi wake huku akiwa anatikisa miguu na simu iko mkononi. Alikuwa anajisikia kiajabu ajabu sana. Mara ujumbe ukaingia kwa simu yake, akafungua, ilikuwa ni wa Nasma. Baby, alisoma kisha akatabasamu. Niambie, alijibu. Nimelala na kuwaza tu wewe. Hebu njoo tulale basi, alisema Nasma. Utanipa nini? Alimuuliza. Chochote tunachokitaka, alisema binti. Da, nakuja kwa kweli, alisema huku hisia zikimjaa na kuinuka akawatazama wazazi wake. Usiku mwema wazee wangu, alisema. Na wewe pia, alisema baba, Na Raymond akaondoka akaenda hadi chumbani kwake ambako alijilaza chare akiwa na chati na Nasma. Unajua nini mke wangu? Alituma SMS. Niambie mume wangu. Binti alijibu. Wiki imeshapita na najua sasa kwamba umeshapona. Mimi nimemisi, nataka tena, alimwambia. Jamani, si tunasubiri mpaka tupate tena nafasi? Alimuuliza. Ndio ujipange sasa, au haujamisi? Alimuuliza. Nimemisi, ila sasa maumivu naona kama najirudia tena. Hamna, ngoja kwanza wazee wakilala uje nikuonyeshe kama utasikia maumivu tena, alisema mtaalamu. Bana, tutakamatwa eti, alisema binti. Usiogope, tukikamatwa si tunaenda zetu da au? Alimuuliza. Ray, nakupenda. Kabinti kalichanganyika kusikia kwamba kataenda da. Kwa kweli alikuwa hajawahi kufika huko kabla. Nakupenda pia. Baada ya kuchat naye alipigiwa simu na mshikaji wake mmoja ambaye walikuwa wakipiga kazi huko Dar es Salaam. Waliongeza zaidi ya dakika 40, alafu Ray akawa amechoka na ndipo alipomwaga na kulala kitandani, usingizi ukampitia. Baadaye saa 5:30 wazazi wake wote walikuwa chumbani. Kumbe muda wote Nasma yeye alikuwa hajalala, maana tayari kipenzi chake Ray kimeshamwahidi kwamba kitampa utamu. Alipohisi sasa wazee wameshalala kabisa usingizini, alivua nguo zake zote na kujifunga kanga, alafu akaanza kumtumia ujumbe jamaa kwa mfululizo. Wewe si wameshalala? Baby, kaka, umesinzia? Mbona kimya? Nije au nakuja? Ray jamani, nakusubiri mme wangu. Alituma SMS hizo kwa fujo lakini hakujibiwa hata moja. Hapo ndipo alipopata wazo la kupiga, maana alijua kwamba akipiga simu lazima itamshawishi jamaa kuamka haraka kuliko SMS. Alikopa na kumpigia jamaa kama mara tatu, yani anasikia simu inaita chumbani kwa mtaalamu lakini haipokelewi. Akachukia na kukata tamaa, akaweka simu pembeni na kujilaza kidogo. Usingizi ulivyokuwa unamsumbua kumchukua binti, alijikuta anahangaika tu pale kitandani. Mara akasikia ka ujumbe kwenye simu. Alishtuka vibaya sana. Aliinuka kama mshale kwa ajili ya kuifungua, na alipoishika hivi alisikia moyo umepiga pa, maana ilikuwa ni SMS kutoka kwa Ray. Nilisinzia, sorry, vipi? Njoo basi au nije? Alimuuliza. Ngoja nije mume wangu, binti alimjibu haraka haraka, halafu akashuka kitandani. Poa. Ray alishuka na yeye Ray alishuka na yeye kitandani, akazungusha funguo taratibu kwa ajili ya binti akija aweze kufungua kiurahisi. Halafu jamaa akarudi kitandani akajilaza huku hamu ya ngono ikiwa inamsumbua kichwani mwake. Na alivyokuwa na hamu ya kwenda kujaribisha mara ya pili, aliacha simu yake naye akazungusha kitasa mdogo mdogo, akafungua mlango na kutoka nje. Kisha akaufunga mlango mdogo mdogo kwa nje, halafu akatembea kwa kunyata kwenda mpaka katika mlango wa chumba cha Ray. Na alipofika tu hivi aliugusa, akashangaa kwamba unasogea, akausukuma na kuingia ndani. Taa ilikuwa imezimwa. Ray alishuka na kumvuta mtoto akamkumbatia na kumpa mate kwa muda mfupi. Baadaye alifunga mlango wa ndani halafu akafungua ile kanga na binti alibaki na shanga tu kiunoni mwake. Ray alizipapasa na kumnongoneza mtoto wa kike. Shanga nzuri sana, halafu ni mzuri pia na. Alimpa sifa binti akamkumbatia kwa hisia. Ray alimchukua na kumlaza kitandani taratibu, halafu akaanza kumwandaa binti. Alimnyonya na kumramba kila mahali mpaka Nasma akabaki hoi. Hali iliyopelekea Ray kuishusha boksa yake na kuingia katikati ya mapaja yake, halafu akaipaka mate kama ilivyo ada. Alipoilengesha hivi binti kwa mbali alisikia maumivu, maana ndo mara yake ya pili tu. Ash, naumia, ingiza taratibu, alisema mtoto wa kike huku akiwa anampapasa kijana Ray mgongoni. Inauma sana, Ray alimuuliza kumnongoneza. Kidogo, ash, alisema kwa hisia baada ya kusikia kwamba imeingia yote. Taratibu, alisema mtoto wa kike huku akimvuta jamaa na kumpa mate. Ray alianza kukata kiuno chake taratibu ikiwa imeingia mpaka mwisho, na mtoto wa kike hakuwahi kusikia raha kama ile. Yaani alisuguliwa kwa nidhamu halafu hakuwahi kusikia imeingia mpaka mwisho. Alijikuta amechanganyikiwa, alimkumbatia Ray na kumwachia ulimi. Oh baby, alianza kuongea kwa sauti, ikabidi Ray amshike mdomoni. Please acha kelele, watashtukia, alisema Ray. Haya.
Mtoto alisema huku akiukunja mgongo kwa nguvu, na Ray alisugua akasugua akasugua. Mtoto alipofika alikuwa hataki tena, lakini Ray alifosi hivyo hivyo mpaka na yeye akafika. Sasa kosa lilitokea baada ya kufika. Usingizi ulimpitia mtoto wa kike na jamaa naye usingizi ulimpitia tena. Wote wakawa wamelala usingizi kabisa. Umeona bana, hebu tuone hapa. Ilipofika saa 9 usiku, Ray alikuwa wa kwanza kushtuka usingizini. Alishtuka na kukuta bado binti yuko pale amesinzia. Alichukua simu yake haraka haraka na kutazama majira asije kuta imefika asubuhi. Alipotazama majira alikuta ni saa 9:15. Ilibidi amurike binti yuko uchi wa mnyama, halafu anavutia kichizi kweli kweli. Alimtazama na kuanza kumwamsha kwa sauti ndogo huku akimtikisa mwilini. We, amka. Na, embu amka wewe, alisema kwa fujo mpaka binti aliposhtuka na kushangaa kumbe yuko pale chumbani. Saa ngapi? Aliuliza huku akitoa macho. Saa 9 na kitu hivi, alisema Ray. Okay, bye, alisema binti na kushuka kitandani akawa ameokota kanga yake. Alisema binti na kushuka kitandani akawa ameokota kanga yake na kujifunga kiunoni, halafu akamtazama Ray na kumpungia kumwaga. Sasa binti alipofunga kanga tu ndipo alipozidi kumvutia maradufu, yani alimchanganya Ray na akajikuta akimuita arudi kwanza. Binti alirudi na kuketi huku akimwegemea. Na nimejikuta na kupenda, yani hata sijui kwa nini, alisema huku ume wake ukiwa umesimama tayari. Nakupenda pia Ray, alisema binti akitabasamu na kutaka kuinuka, lakini Ray alimvuta kwa nguvu na kuanza kumpapasa maungo yake. Binti alinogewa akajikuta amedondoka chali kitandani, na ndipo Ray aliposogeza kanga pembeni na kuingia ndani ya paja. Aliilengesha na raundi hii iliingia kirahisi kidogo. Binti alitoa sauti ya mahaba kwa utamu baada ya kusikia imepenya yote. Ilikuwa ni sauti kubwa iliyofanya mama chumba cha 4 asikie. Alishtuka na kuinuka kitandani. Tulia, usipige kelele sasa, alisema Ray kwa sauti ndogo. Ni tamu. Ash! Alijisahau mtoto wa kike, ikabidi Ray ampe denda ili kuzuia sauti kutoka, halafu akaendelea kuchochea. Haya majinga, usikute anafanya ngono huko. Mama aliwaza na kushuka kitandani akasikilizia kwa umakini. Aliendelea kuhisi kitu kama hicho, na ndipo alipofungua mlango taratibu na kutoka akinyata, akaanza kutembea kuelekea katika chumba cha binti. Alipofika mle hakugonga, alishika kitasa na kufungua, akachungulia ndani kuangalia hivi kama vile kitanda kuko empty. Ikabidi awashe taa kwa switch ukutani. Macho yalimtoka maana na hakuwepo kitandani. Aliangaza chumba chote, binti hakuwepo. Story tamu kweli kweli. Nakukumbusha tu kwamba SmixApp ndio sehemu ambapo unaweza ukaipata simulizi kwa haraka zaidi, yani yote kabisa sasa hivi. Ikiwa wewe unaipata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi ingia SmixApp uweze kujipatia simulizi yote kabisa mpaka mwisho. Sasa hivi sehemu ya 15, na itakuwa na msimu mmoja tu, haitakuwa na msimu wa pili. Twende pamoja tujue nini kilichotokea mara hapa mara baada ya mama kumkosa Nasma ndani ya chumba chake. Ilikuwa hivi. Alichokifanya mama alitoka na kwenda moja kwa moja hadi chumbani kwa Ray mlangoni. Alisikiliza sauti ndani, hasira zilimjia maana alisikia wakibembelezana kwa hisia kali kwelikweli, huku wakigugumia utamu na kuaidiana mambo kibao. Ash, Nasma, alisema Ray chumbani. Binti aliitikia huku akiwa amefumba macho na kujilamba midomo. Nakupenda, nataka nikuoe, alisema Ray huku akizidi kunogewa zaidi. Nakupenda pia mume wangu, alisema binti kwa hisia, na kila maneno yalimfanya mama achukie kabisa. Mama alitamani agonge mlango, lakini aliona bora aache tu na akambane binti mwenyewe baadaye. Alirudi hadi chumbani akachukua simu ya Nasma, akaanza kufungua message, akakuta message kibao ambazo walikuwa wamechat na Ray na mtoto wa kike. Hasira zilimpanda, akaenda kuketi kitandani kwa binti akimsubiri akiwa na hasira kali. Baadaye binti alipomaliza haja yake, aliagana na mtaalamu na kwenda moja kwa moja hadi chumbani kwake. Ili amefungua mlango na kuingia ndani tu hivi, akaona kama mtu ameketi kitandani kwenye giza, maana taa ilikuwa imezimwa. Aliogopa na kuwasha taa kutazama hivi, mama amesimama pale akiwa amekunja sura kwa sababu hasira ilikuwa imemfika mpaka kooni. Bibi, Nasma alimuita. Umetoka wapi malaya mmoja wewe? Alimuuliza kwa hasira huku akisimama na kumsogelea. Nimetoka chooni mama, alisema binti. Kilisikia kibao cha maana kikiwa kimetoa kwenye shavu la mtoto wa kike, na binti akapiga kelele za maumivu mpaka Ray akasikia kule chumbani. Aliogopa na kushtuka sana, akasogea na kusikiliza kile kilicho kinaendelea. Bibi, mbona nipiga? Alisema binti. Nilikupa onyo gani kuhusiana na mwanangu? Alimuuliza. Ehe, alafu unajifanya kama umefanikiwa sana eh? Alisema. Hamna mama, nimetoka chooni, alisema mtoto wa kike akiwa anadanganya. Chooni? Mama alisema na kufungua SMS kwenye simu ile. Chooni ndo unachat na mwanangu? Kwanza usiongee kwa nguvu, sitaki mtu yote asikie hili swala, alisema mama akimvuta binti na kumkarisha kitandani. Kuanzia leo sikutaki kwangu. Chukua nguo zako, ondoka, rudi kwenu. Nilikwambia bibi mwanangu nimemsomesha kwa shida, halafu uje umragai eti nataka tuoane. Uoane na mtu mwenye shahada mpumbavu mmoja wewe. Panga vitu vyako, ndo natoka hivyo, nikirudi nisikukute hapa, alisema mama na kutoka nje akarudi chumbani kumwamsha mumewe. Vipi tena mama? Aliuliza kiusingizi. Wapumbavu hawa, kumbe wanatembea pamoja. Sasa binti mmulu aondoke, atajua mwenyewe atakapoenda. Wanafanya mapenzi? Aliuliza baba. Ndiyo, yani ukahaba mtupu yani. Nimemfukuza, nimemwambia kwamba asimzoe mwanangu. Mungu wangu, alisema mzee akishangaa. Lakini mama, sitaki huruma, nimeshamaliza, alisema mama. Akainuka na kwenda kuchukua kimajuto chake cha begi, alafu akatoa noti mbili za 10,000 10,000, akatoka nazo na kumkabidhi binti ambaye alikuwa anajiandaa pale chumbani kwa ajili ya kuondoka. Maskini alijiandaa, hata kuoga hakuruhusiwa. Alitolewa nje akikokotwa na kupelekwa nje ya geti bila kujali kwamba ataelekea wapi. Binti alianza kulia huku akijilaumu. Hakujua jukumu lake, lakini hakujali sana kwani alikuwa amepamisi nyumbani pia. Mama alirudi ndani na kukaa sebuleni akaanza kuweka vikao. Mama alirudi ndani na kukaa sebuleni na kuanza kuweka vikao kwenye simu, kuwapigia watoto zake kilichotokea na kumfukuza binti. Alafu alipomaliza kuambia kila kitu, alirudi chumbani na kulala, maana ilikuwa ni saa 11. Upande wa Nasma ni kwamba alikuwa na tatizo la nauli. Alikuwa kwenye haisi anaelekea Moshi mjini, na ndipo alipopata wazo la kumwandikia ujumbe Ray. Samahani, nimekuletea matatizo. Kwani najua kwamba utapitia wakati mgumu sana hapo nyumbani. Kwa heri. Alituma binti na kujilaza katika siti ya gari hilo, huku safari ikiwa inaendelea. Upande wa nyumbani ikiwa ni saa 1, mama alikuwa ameshaandaa chai. Sasa alitaka kumwamsha Ray ili aweze kumzodoa kwa kitendo alichokuwa amekifanya. Aliita, Ray, Ray, Raymond. Aliita kwa hasira akiwa mlangoni mwa Ray. Hata hivyo hakuna mtu yoyote aliyeitikia mule ndani mpaka mama akashangaa. Ikabidi agonge mlango. Sasa katika kugonga bado mtu hakuitika. Ikabidi ajaribu kufungua mlango na ulifunguka. Alitazama ndani hivi kulikuwa empty, hamna mtu na nguo hakuna hata kitu kimoja. Alitoka nje na kuangalia angalia kushoto kulia, hakuona. Akaenda bafuni hakuna mtu, na hapo ndipo aliposhangaa. Baba, mwanao hayupo, alisema mama. Hayupo? Aliuliza mzee. Ndio, hayupo popote pale yani. Acha utani mke wangu embo. Mzee aliongea kwa mshtuko akisema na kuelekea katika chumba cha Ray, na kweli kutizama hivi kulikuwa ni kweupe. Mzee alianza kupata mawazo labda Ray ameamua kutoroka na Nasma. Baba alichukua simu na kujaribu kumpigia mwanae. Alishangaa namba ya Ray aliyokuwa nayo ilikuwa haipatikani, na ndipo alipovuta pumzi na kujitia moyo. Ni mtu mzima bwana, atajua mwenyewe, alisema na kurudi sebuleni. Akamwona mkewe kasimama anawaza. Ila mama, una maamuzi ya haraka sana eh, alisema mzee na kumwambia mkewe. Mama alitulia kimya, hakutaka kujibu chochote. Hata hivyo, maeneo ya Moshi mjini, Nasma alikuwa amesimama pembezoni mwa kituo cha mabasi, aelewelewe hata magari ya kupanda ni yapi. Hapo ndipo aliposogea mpaka barabarani na kusimama. Sauti za shangwe pembeni kidogo kulikuwa na watu wamekusanyika, huku kukiwa na mziki mnene kweli kweli. Karibu hapa ujipatie zawadi kwa kucheza na namba za bahati. Ukiweka 5,000 unapata 20,000 mpaka 100,000. Karibu ujaribu, karibu ujaribu bahati yako. Nasma aliguna kwa sababu ya sauti aliyoisikia ilimshawishi, aliona pesa za bure zinamtafuta. Maona bwana, alishangaa kwani pesa kupatikana kwa njia rahisi vile ni ngumu sana.
Alisogea na kuenda kutazama. Aliona watu wametandika zulia chini, halafu kuna watu wanacheza muziki pembeni. Kulikuwa na mfuko mkubwa na kitambaa cha shuka. Ndani kulikuwa na karatasi nyingi zilizokuwa zimeandikwa kiasi tofauti tofauti cha pesa, ikiwa ni kama vile 20,000, 30,000, 50,000 mpaka 100,000. Lakini pia kulikuwa na karatasi zimeandikwa 0, ina maana ukipata hizo umekosa kabisa. Ghafla alitokea bibi mmoja aliyekuwa amechoka choka, akaingia katika mchezo ule. Karibu bibi, alisema kijana mmoja mwenye rasta ambaye alishika maiki akiwa kama MC kwenye kikundi cha watu wale. Naweza kucheza mchezo huu? Aliongea sauti yenye kuonyesha uzee. Ndiyo, karibu sana bibi. Hapa unaweza kuweka kama shilingi 5,000, alafu unaweza kushinda shilingi 100,000. Karibu sana bibi. Lakini hapa kuna kupata na kukosa, hivyo basi unaweza kukosa pia. Karibu jaribu bahati yako. Asante mjukuu wangu, alisema bibi yule, kisha akapiga magoti na kumwomba Mungu kwa nguvu. Alisema bibi yule kisha akapiga magoti na kumwomba Mungu kwa nguvu. Mungu wangu, naomba unisaidie niweze kufanikiwa katika hili, maana hela hii nimeipata kwa tabu sana, alisema bibi na kumkabidhi mwanadada mmoja ile 5,000 ambaye naye alikuwa ni mmoja kati ya wale watu wa bahati nasibu. Muda wote uona alikuwa anashuhudia kinachoendelea mahala pale. Dada yule alipokea pesa na alibeba mfuko wenye karatasi, halafu akaanza kutikisa tikisa, akafungua kidogo na kumruhusu bibi adumbukize mkono wake ndani ya kile kimfuniko, halafu akatikisa tena mkono ukiwa ndani, halafu akachomoa huku akiwa ameshika karatasi kimoja. Alipokitazama hivi aligundua kwamba amejishindia shilingi 40,000. Bibi alirukaruka kwa furaha kwa akilisifu jina la Mungu, kwa nia kuamini alimkabidhi yule dada ile karatasi. Hongera bibi, umeshinda shilingi 40,000, hongera sana, alisema dada huyo akiwatizama watu na walishangaa kabisa. Alafu walichosubiri ni kuona kama bibi yule atapewa pesa yake. Hata hivyo hawakusita, walifungua kabegi na kumhesabia noti zake. Asante sana mjukuu wangu, bibi alisema huku machozi yakimtoka bibi. Bibi usilie, unaweza ukaendelea tena kujaribu bahati yako eh? Alisema kaka MC, na hapo bibi akafikiria na kutoa shilingi 5,000 akaweka tena na kutumbukiza mkono katika mfuko. Hapo ndipo aliposhangaza, alitoka na karatasi yenye shilingi 90,000 na hakuamini, na watu wote walishangilia. Bibi Laundi alikabidhiwa ile pesa, alishukuru na kuondoka, hakutaka kuendelea tena. Katika watu wale alijitokeza kijana mmoja bisho sana, naye alifanya vile vile. Alitoa shilingi 5,000 akaliwa ya kwanza, machozi yalikuwa hapa usoni. Unaweza kuendelea kijana kucheza zaidi na zaidi ili uweze kurudisha pesa zako, alisema MC. Kijana yule alitoa shilingi 5,000 nyingine na kucheza tena, lakini alipata karatasi yenye zero, yaani alikuwa ameshaliwa tena. Aliogopa. Da, alisema huku akitoa tabasamu la kulazimisha. Kama bado unahitaji kurudisha pesa zako kijana, unaweza kuendelea. Da, najaribu mara ya mwisho, aliongea kijana yule na kutoa noti ya shilingi 10,000 akarudishiwa 5,000. Alipojaribu hivi akashindwa tena. 15,000 ikaenda na maji. Alitazama katikati ya watu, kulikuwa na mpenzi wake. Joni, alimuita. Feti, niendelee au? Alimuuliza mpenzi wake. Ndiyo, cheza mara mwisho tuondoke, alisema mwanamke yule. Sawa. Kijana yule alitoa shilingi 5,000 alirudishiwa kama chenji, akaitoa na kuiombea dua, alafu akawakabidhi na kuchagua karatasi. John hakuamini, kwani aliokota karatasi ya shilingi 100,000. Yes! Aliruka juu kisha akashuka chini na kupiga magoti chini kwa kishangilia. Hongera, alisema MC, na dada yule aliokota shilingi 100,000 na kumkabidhi. Je, utaendelea tena? Aliuliza MC. Hapana bro, nashukuru kwa hili. Feti alimsogelea na kumkumbatia John kwa furaha huku akimbusu kweli kweli. Jamani, hongera sana kwa kushinda eh? Haya, tuondoke, alisema binti huyo. Basi waliondoka pale wakiwa wote na furaha, maana walikuwa wameshatengeneza shilingi 80,000 asubuhi asubuhi mapema kabisa. Hata hivyo, ishu hii ilimpa ushawishi mkubwa sana Nasma kucheza mchezo ule, maana alikuwa na vipesa vidogo tu. Alitaka aweze kuingia katika draw ili atoe pesa ili apate nyingi zaidi. Liwalo na liwe, nacheza mara moja tu, Nasma aliwaza na kuingia kati kwa kitemeka na kutoa 5,000. Wow, karibu mrembo, unaweza kujaribu bahati yako, Alisema MC na dada alitikisa kimfuko na Nasma akatumbukiza mkono huku akitetemeka, kwani ni bahati nasibu sana kutoka na karatasi yenye pesa mle ndani. Umeona bana? Nasma aliogopa sana. Moyo wake upande mmoja ulisema kwamba no, usijaribu, na upande mwingine ukasema jaribu bwana. Hivyo hivyo akafuata ule uliosema jaribu bwana. Umeona bana? Akachomoka na karatasi iliyoandikwa 0. Nafsi na moyo wake vilipiga pa. Hakuamini. Sasa tatizo, ana moyo mwepesi sana. Hivyo alishangaa na kuanza kulia machozi huku akiondoka mle ndani. Dada, dada, usilie, hebu njoo jaribu tena, unaweza ukafanikiwa, alisema MC. Binti alishawishika kirahisi na akarudi na kuendea. Alicheza akaliwa tena, akaongeza nyingine akaliwa, akaongeza mara ya tatu akaliwa zote. Ilikuwa ni shilingi 30,000. Mwana bana. Alijaribu kuleta shida lakini alizuiliwa, maana yalikuwa ni makubaliano. Alishindwa kuelewa afanye nini ili kupata nauli ya kwenda kwao. Alisogea pembeni mwa stendi na kusimama huku akizidi kulia kwa kwikwi. Akiwa analia pale kwa kwikwi, alisikia sauti inamuita. We mrembo. Ilikuwa ni sauti ya kiume, hivyo akainua uso na kutizama. Alikutana uso wa kijana mmoja mweupe huku akitoa tabasamu na meno yenye rangi ya kuungua yalionekana. Shikamoo, alimsalimia. Marhaba, vipi, mbona unalia? Aliuliza. Hamna kakangu, nimetapeliwa hela yote ya nauli na nilikuwa nimepanga kwenda nayo Singida, alisema binti. Pole sana, alisema huku akiwa anatabasamu na kuonesha huruma machoni. Asante. Sasa unafanyaje? Aliuliza kijana yule. Mimi hata sijui wala sina cha kufanya, roho inaniuma sana. Nimefukuzwa kazi huko Mwanga, alisema. Sawa, mimi naitwa Jerry. Wewe unaitwa nani? Aliuliza. Naitwa Nasma. Okay, twende kwenye chai kama utojali, ili tuangalie utaratibu wa kuweza kupata nauli yako, kwani unataka kuondoka leo au kesho? Aliuliza. Leo tu, maana sina pa kulala, alisema. Pa kulala sio tatizo, hata ukiamua kulala mwezi mzima nina sehemu ya kupeleka nzuri tu, utakula na kunywa unavyotaka. Hapana, we kaka, mbona kama tapeli? Aliuliza binti huku akimtazama kijana huyo makini usoni. Nimekufuata ghafla, samahani, usijali, mimi sio tapeli, tunaweza kwenda wala usiogope, alisema. Binti alifikiria kwa muda wa nusu dakika, halafu akaanza kutembea naye kuelekea katika hoteli moja iliyokuwa inaitwa Kahawa House. Walienda wakaketi pale na mhudumu alikuja. Hello, karibuni. Tunaomba chapati na supu, alisema Jerry. Sawa, na wewe dada? Aliuliza yule mhudumu. Naomba hivyo hivyo pia, alisema kwa huruma huku akitoa simu yake katika begi akaitazama. Kulikuwa na message mbili na zote zilikuwa kutoka kwa Ray. Alishtuka kidogo na kuzitazama huku mhudumu akiondoka na kwenda zake. Nasma, umeondoka kweli? Na nyingine ilisema, samahani, kama bado uko Mwanga naomba uniambie nikuchukue tuondoke wote Dar es Salaam, maana hapa mimi mwenyewe nimeshaondoka nyumbani. He, ameondoka nyumbani? Alijikuta anaongea peke yake na Jerry alimtazama akatabasamu kidogo. Samahani, kuna SMS inanichanganya huko, alisema huku akiwa anataka kujibu ile SMS. Niko Moshi mjini hapa, nimeibiwa pesa zote na sina hata nauli, alisema binti, kisha akakaa mkao wa kula baada ya kumwona mhudumu anakuja. Ile mhudumu anaweka tu vitu mezani. Simu ya binti iliita na aliipokea, maana alikuwa anapiga Ray. We Nasma, we Nasma, Ray aliita. Niambie, umeibiwa kweli? Aliuliza. Ndiyo, nimeibiwa na bado niko Moshi hapa, sijui hata nielekee wapi, alisema binti. Niko kwenye gari naelekea Dar es Salaam. Tafadhali nakutumia nauli sasa hivi. Uje Dar es Salaam nitakupokea sawa? Aliuliza, mara simu ikakatika. Binti alibaki amedua, ajui afanye nini. Alijikamua akatuma message lakini haikupokelewa, maana ilikuwa simu ya Ray haipatikani tena. Alibaki akiwa na upweke. Usiwe mpweke hivyo, kama ni sehemu ya kulala ipo, sawa eh? Jerry alizungumza. Da, nina mawazo, naomba unisaidie na niondoke leo leo, naomba sana please, alisema kwa huruma mtu wa kike. Sawa, samahani, alisema Jerry huku akitoa simu mfukoni. Ilikuwa inaita halafu akaipokea. Hapana sina. Ngoja nitafute. Okay, alisema mtaalamu na kukata simu yake. Samahani Nasma, unatumia mtandao gani? Aliuliza Jerry. Airtel. Oh, asante sana. Unaweza nisaidia? Kuna mtu anataka nipigie sasa, ana dakika za Airtel kwa Airtel. Kuna mchongo hivi nataka tuongee, alisema kijana huyo. Oh, okay, haina shida, alisema na kumkabidhi simu yake kijana huyo, alafu akafanya kama anamtumia mtu message. Hebu nitajie namba yako ili nimtumie nipigie. Alitaja namba binti. Kweli baada ya sekunde chache simu ya binti iliita na alikuwa anapiga mtu mwingine kwa namba mpya. Oh, ndio bosi. Ah, nimechukua ya mtu hapa chap. Sawa, lakini si ungenishtua amani. Ah, kwa hiyo mchongo unaendelea eh? Hebu basi nieleze vizuri. Aliongea Jeli huku akiinuka na kuanza kutembea tembea, kwani mchongo ulikuwa unatakiwa aongee kwa siri. Alitoka akiongea na simu mpaka nje ya hoteli, akamwacha binti peke yake akiwa anakula chapati na supu. Binti alisubiri hadi akachoka, lakini hakumuona mtu. Na ndipo alipopata wasiwasi na kuinuka, kisha akatoka nje kutazama, lakini hakumuona mtu. Sauti ilisikika nyuma ya binti na akageuka kwa uoga na kutazama. Alikuwa ni mhudumu wa hoteli ile. Mnataka kutoroka na pesa ya supu na chapati au? Aliuliza mhudumu kwa hasira. Dada, alisema Nasma. Nani dadako? Naomba hela mliotumia hapa. Ah, mimi nilitoka na yule kaka na sijui kaenda wapi, ndo kanunulia mimi, alisema. Mimi sifahamu hilo, na sijui kwamba mmekula wote. Wewe uliyebaki lipia. No dada, naomba unisaidie kwani sina pesa yote dada yangu. Lipa bwana, nikahudumia wateja wengine, alisema mwanamke huyo na kumpokonya begi binti. Okay sawa, nalipia niliyotumia mimi, alisema. Je, mwenzako si umekuja naye wewe? Aliuliza. Hapana, sio mimi, mimi sije naye. Okay, lipia hela yako. Ipo kwenye begi humo, alisema binti. Bila uoga wala huruma, yule mhudumu alifungua begi na kutoa shilingi 10,000 ambayo ndio pekee ilikuwa imesalia mkononi mwa binti. Ni shilingi ngapi unakata? Aliuliza. Imeisha hela yako. Imeisha? Imeishaje? Aliuliza kwa kushangaa, lakini alipokea begi lake na mhudumu huyo akaingia ndani. Nasma alibaki amechanganyikiwa kweli kweli. Kumbe moshi huko hivi. Jamani, leo nimeamka na kisirani gani jamani? Alijiuliza huku machozi yakimtoka. Hakuwa na tumaini hata chembe. Alianza kutembea. Jamani we kaka, si urudi tu nipe simu yangu, alisema ukijifuta machozi, na hata chembe huruma siku hiyo haikuwa upande wake. Alifikia mahali akaanza kujicheka. Hii ni baada ya kukumbuka kwamba amemnunulia supu mtu ambaye hatamfahamu tena bila kutarajia. Hakika ni mji ulioanza kumfundisha mdogo mdogo. Alianza kumwomba Mungu akitoa machozi na kutembea kwa miguu mdogo mdogo. Alifika mpaka kwenye roundabout ya saa iliyokuwa karibu na CRDB Moshi mjini pamoja na ofisi za posta mjini hapo. Aliona kijana yule aliyeshinda 100,000 pale kwenye ile bahati nasibu akiwa amefuatana na mpenzi wake. Aliwatazama kwa huruma, alafu walisimama karibu yake, akatazama pembeni kidogo na kujutia nafsi yake. Unajua Feti, alisema kijana yule. Nini baby? Aliuliza mtaalamu. Nikifika hapo kwenye hiki left huwa nakumbuka mbali sana, alisema. Wapi huko? Aliuliza Feti. Kipindi kile naishi na Uncle Bashabani, kuna msichana ambaye niliingia naye kwenye mahusiano. Alikuwa anaitwa Martha. Nakumbuka nilishuhudia akifa hapa hapo kwa ajili ya pikipiki. Aligongwa na gari kubwa la mizigo. Kumbe ndo maana, alisema Feti. Ndo maana nini? Uliniambia kwamba nijiite Martha. Kumbe una mwenzi ex wako. Acha mambo yako bana. Ila samani, nakupenda kuliko yeye, japo kuna kipindi tuliteseka sana, alisema John. Nashukuru Mungu, ndio maana naomba usibadilike mpenzi, alisema binti. Usijali. Hivi jioni wale watu wamekulipa shilingi ngapi? Aliuliza. Watu gani? Wale wa bahati nasibu. Ah, shilingi 10,000 tu. Yaani watu walikuwa pale pale kwenye bahati nasibu walijua kwamba wewe unashindana. Kumbe walikuwa wamekugeresha tu na kuwafanya kwamba wamalize pesa zao. Jamani. Nasma alishtuka baada ya kusikia maneno hayo, maana alikumbuka yeye ni mmoja kati ya watu walioliwa pesa zao pale kwenye bahati nasibu, na ndipo akagundua kwamba ule ulikuwa ni mchezo wa kitaperi tu. Hapo roho ilizidi kumuuma zaidi na kusikia hasira zikimbana koo lake. Aliona aondoke pale tu, maana asingeweza kuzidi kuumizwa kiasi kile. Alishuka taratibu na barabara akatembea mpaka stendi kuu ya mji ule, na ndipo alipokaa pale huku akishindwa kuelewa afanye nini. Aliketi mpaka saa 7 mchana hana cha kufanya, lakini alipata wazo. Hapa acha niuze nguo zangu na begi alafu nirudi Mwanga nikamwombe marehemu msamaha. Alifikiria na kuinuka akaanza kutembea tembea. Alipata ujasiri akawa anaulizia begi. Alimuona kijana mmoja. Samahani kaka, nimeibiwa pesa zote, sasa nauza begi hili hapa nilipata nauli ya kwenda Upareni. Kama utanunua, alisema. Nauli shilingi ngapi kwani? Aliuliza kijana yule. Shilingi 3,000 pamoja na pikipiki, ila begi na kila kilichopo ndani ni shilingi 10,000 tu, alisema kitu cha kushangaza kweli kweli. Kwani kuna nini ndani? Aliuliza. Nguo zote ni mpya, za size yangu. Okay, embu.
Alisema kijana yule akifungua na kutazama ndani kama atakuta vyote. Kweli vilikuwepo. Alifunga ili aweze kumkabidhi pesa, lakini ghafla binti aliguswa kwenye bega, ikabidi ageuze macho. Kugeuka tu hivi hakuamini alichokuwa amekiona. Ray huyu hapa. Ray, aliita kwa mshangao kweli kweli. Ndio mimi hapa. Chukua begi tuondoke zetu, alisema. Wewe ni malaika au? Aliuliza binti kwa furaha kweli kweli. Ray akatabasamu. Je, nini kitaendelea? Basi majibu yanapatikana ndani ya sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Shanga za Birthday. Kama Ray angechelewa mara hapa, basi naamini zile shanga alizokuwa amemkabidhi binti zingeenda. Hapana bwana, zisingeenda kwa sababu binti amezivaa. Ambacho kingeenda zilikuwa ni zile tu nguo zake mpya ambazo alikuwa amemletea kijana Ray. Lakini ilikuwaje Ray alituambia kwamba yupo katika gari ya kwenda Dar es Salaam, alafu mara hii tunamuona yuko nyuma ya binti? Basi majibu utayapata ndani ya sehemu inayofuata. Na kama unaipata simulizi kupitia YouTube channel, basi fanya hivi, ingia SmixApp, utaikuta simulizi ipo yote kabisa mpaka mwisho, sehemu ya 15, na simulizi itakuwa na msimu mmoja tu, haitakuwa na msimu wa pili, ila tuko nayo mpaka sehemu ya 15. Mimi Director Owen, mtunzi ni Agen Berries. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6, Shanga za Birthday.